Bila shaka basi ningependa nikawakaribishe ndani ya AFANICK Media. Kuna jambo ambalo ningependa kuongelelea jioni ya leo. Haifurahishi kwa sababu wana NTV kile kitu ambacho mliweza kufanya jana, mnakumbusha watu makovu ya mwaka 2007, mwaka 2008. Ni uchungu sana na ni vibaya zaidi wakati ambapo stesheni kubwa kama NTV mnafufua vitu yenye ambazo tulikuwa tumezika. Ni uchungu sana wakati unapata kwamba wanasema kwamba kura za mwaka 2007 ziliweza kuibiwa, sijui mtu mwenye aliiba, mtu mwenye alihusika, na wenye ambao walioibiwa washakufa, na wale wenye ambao walioiba washakufa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hayuko hai, Mheshimiwa Kibaki hayuko hai. Mbona sasa mlete mambo yenye ambayo yameshapitwa na wakati? Tunafaa tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Mwaka 2027 tunaelekea uchaguzi mkuu. Hiyo ndio kitu chenye ambacho mungefaa kuleta. Stesheni kubwa kama hiyo inatuangusha. Nikirudi 2007, jinsi ambavyo mumeamua kufufua hiyo maneno yote. Kule katika upande wa Nyamira tulishuhudia visa vya watoto mayatima wengi, watu mayatima wengi walikuwa wanaletwa wanamwawa kama kokoto pale Nyamira. Kwa sababu gani? Vita iliwapata, na wakati wowote ule, wakati ambapo vita imepata mtu, si kupenda kwa mtu kama huyo vita impate. So katika upande ule wa Nyamira hadi hivi sasa kuna baadhi ya watoto ambao waliachwa kule, hawajui wazazi wao walienda wapi, na kuna watu wameweza kulea watoto. Sasa maneno kama hayo imeisha miaka zaidi ya 18, ndio mnafufua maneno kama hayo. Ni vibaya sana, na mnafaa kuomba msamaha kwa vile mbona mnataka kuosha jina maybe ya Ruto ama jina ya nani? Mbona muoshe jina ya Ruto? Ndio walikuwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wamefanya mambo mingi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wamefanya vitu mingi na Raila Amolo Odinga. Kwani ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga peke yake ambao wako katika Kenya hii ambapo mnataka kusafisha jina ya Mheshimiwa Ruto? It is so bad wakati ambapo mnafanya vitu zingine kama hizo. Inakera na inaonyesha kwamba katika taifa letu la Kenya kuna baadhi ya watu ambao hawajakomaa, akili yao haifanyi kazi. Mbona mfufue mambo ya 207? Si basi mlete ya 2014, 2024 wakati ambapo wana Gen Z wameuliwa. Hivi sasa kuna wana Gen Z wengi walipigwa marisasi, wengine wakakatwa miguu, wengine wako hospitalini Kenyatta Hospital, hadi saizi hawajaweza kulipa bili zenye ambazo wako nazo kule hospitali. Wengine hivi sasa hawezi wakakula kwa sababu wako na marisasi miili zao. Sasa mnaleta mambo ya 207. 207 kwa sababu gani? Nafikiri kwamba wiki ijayo Monday, mimi mwenyewe nitaamuka, nitaelekea kotini kupinga maneno kama hayo, kwa sababu mnakumbusha watu maneno yaliyopita, ili kitu kama hiki kisije tena kuonekana. Who is behind haya maneno yenye ambayo yanafanyika? Mbona mfufue maneno yaliyokuwa yameshapita? Mbona mkufufua wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko hai, akaona jinsi ambavyo alivyokuwa anaibiwa kura? Mwingine anaamka tu anasema ati vile alipewa gani sijui nini mbili, vitu zingine za kufanya tu kama wazimu tu. Sielewi ni sababu gani ambayo ilifanya mkaweze kufufua mambo ya 2007. Saizi unataka Kenya iende mbele, si kurudisha Kenya nyuma. Saizi ni Kenya iende mbele. Wafisadi wote, wakora wote wafungiwe, hata kama ni kukufa wauliwe mara moja, kwa sababu hakuna vile mnakuwa tukijaribu kusahau kitu mbaya mnaleta hii. Najua kwamba mumejaribu kuleta hii mufiche stories zingine maybe zenye ambazo mnataka kufanya, ambapo hatuendi kukubali. Kwa hivyo ni vibaya sana wakati ambapo station kubwa kama NTV kufufua mambo ya 207. So hatua yote inafaa ichukuliwe kwa sababu Communication Authority of Kenya wanafaa wachunguze ni nani yako behind hayo maneno ya 2007. Mbona munafanya maneno kama hayo wakati huu tunaelekea uchaguzi mkuu? Mbona mkuwa mnafanya hizo vitu hapo nyuma? Kwa hivyo tumekashifu maneno kama hayo, na pole sana kwa waathiriwa wote wa 2007. Si kupenda kwenyu, si kupenda kwa serikali, bali ni kwa wachache tu wanaotaka kuleta tofauti katika taifa la Kenya, kwa sababu huwezi kumbusha watu wenye ambao walioathirika 2007. Kuna watu hadi saizi hawajawahi rudi normal, vitu zao zilichomwa, nyumba zao zilichomwa, watoto wao walichomwa, wazazi wao walichomwa, wengine hata walirepiwa kwa chai huko. Ni vibaya sana, na Communication Authority of Kenya, I urge you to take an action about hiyo story yenye ambayo iliweza kufanya.